Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, kwa haraka haraka basi unaweza kusema kwamba mwaka huu wa 2020 basi unaelekea ukingoni, kwa kuwa right now tuna kama siku 33 hivi basi tuweze kuaga huu mwaka wa 2020, huku basi mwanadada Faustina Charles Mfinanga aka The African Princess Nandy basi ameua ndege wawili kwa jiwe moja. Ndivyo ambavyo naweza kusema kwa kuwa ameweza kufanikisha kolabo na mastaa wakubwa hapa Bongo katika soko zima la Bongo Flava. Hapa namzungumzia Rajabu Abdul aka Harmonize, lakini pia Ali Saleh Kiba aka King Kiba. Lakini baada ya kukamilisha hilo basi Public Media tuna habari za ndani mno ambazo zinadai kwamba sasa Nandy anadaiwa kufanya jaribio la kumpindua mwanadada mwingine wa Bongo Flava. Hapa nazungumzia Zuhura Othmani aka Zuchu kutoka mikononi mwa bosi wake Nasibu Abduli aka Diamond Platnumz. Imeelezwa na watu wa karibu sana kwamba lengo la Nandy au the African Princess kufanyiwa hivyo ni ili kufanikisha ndoto yake ya kufanya kolabo na Diamond Platnumz au Mondi, lakini anaona kama vile Zuchu anaweka kauzibe fulani hivi. Lakini Nandy amefanya vizuri. Hata hivyo, watu wa karibu wa Nandy wanaamini kwamba ndiye msanii wa kike aliyefanya vizuri zaidi kuliko wengine kwa sababu ya nyimbo zake kutrending kwenye chati mbalimbali za muziki ndani na nje ya Bongo. Lakini pia anahitaji kutikisa kwa mara nyingine akiwa na Diamond Platnumz. Mbali na hilo, pia amelamba madili ya kutosha kuliko msanii mwingine yoyote wa kike nchini. Imeelezwa kwamba Nandy ameweza kutoa nyimbo tano ambazo ni Nanusu, Achalizame akiwa na Harmonize au Harmonize, Dozi Dumi akiwa na mchumba wake William Limo aka Bernenga Billnass, kisha akamalizia na Nibakishie akiwa na King Kiba, na nyimbo zote hizo basi zimefanya vizuri kwenye chati za muziki. Ukweli ni kwamba namba huwa hazidanganyi. Kwa mfano video ile ambayo ni ya wimbo wake wa Nanusu una zaidi ya watazamaji milioni 2 pale mjini YouTube. Video ya Acha Lizame ina zaidi ya watazamaji milioni 6. Video ya Dozi inakaribia watazamaji milioni 1 na video ya Dumi inakaribia watazamaji milioni. Hiyo ngoma na Simba itakuwaje? Sasa hiyo video ya Nibakishie ndiyo hatari na nusu, maana ndani ya siku chache tu inakaribia watazamaji zaidi ya milioni 2. Sasa fikiria hiyo ngoma atakayofanya na Simba au Diamond Platnumz itakuwaje? Ngoja tusubiri and then ngoja tuone itakavyokuwa. Itabidi basi amtoe Zuchu kwanza. Unajua Nandy amefanya kazi na wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania ambao ni Harmonize na Kiba. Sasa amebakisha huyo Simba pekee, kwa hiyo nguvu zote ameelekeza huko, lakini inabidi amtoe Zuchu kwanza ndipo azame kirahisi. Kibiashara inaweza kuwa nzuri kwa upande wake, kwani anaweza kuongeza mashabiki wengi wapya kutoka kwa Simba ama Diamond Platnumz ambaye ana nguvu kubwa ya mashabiki mtaani na mitandaoni. Kilimalizia chanzo hicho cha habari. Lakini ndani ya uongozi wake imekuwa vipi? Mtu mmoja ndani ya uongozi wa Nandy alituambia Public Media kuwa uongozi wake huo unataka kumpaisha zaidi baada ya kufanya kazi na Harmonize kisha King Kiba, na sasa anaweza kufanya ngoma kali sana na Diamond Platnumz na watu wakashangaa. Yaani asikwambie mtu, uongozi wa Nandy una mikakati mizito sana, utawashangaza watu wengi kwa sababu una mipango kabambe juu ya kolabo ya Nandy na Diamond Platnumz na watakamilisha hilo hivi karibuni. Amesema mtu huyo kwa sharti la kutotajwa jina lake, kuwa sio msemaji wa Nandy, kwa hivyo hawezi kutajwa jina lake. Lakini kuzizidi ngoma za Zuchu na Mondi, hiyo itakuwa vipi? Mtu huyo aliendelea kufunguka kuwa ngoma hiyo itakuwa kali mno kiasi cha kuzizidi zile za Zuchu na Diamond, cheche na litawachoma, na lengo ni kuzifanya kusahaulika kabisa. Mtu huyo amesema kuwa labda tu uongozi wa Wasafi Classic Baby WCB uweke ugumu, jambo ambalo hawalitarajii kwa sababu Nandy hana tatizo.
Na Wasafi kumtengenezea kimataifa zaidi imekaa vipi? Pia mbali na hayo yote, lakini inaelezwa kwamba uongozi wake unataka kumtengeneza kimataifa zaidi, ndiyo maana wanamuziki wote wakubwa atafanya nao kazi na hata nje ya nchi. Nandy na Ijumaa baada ya kuinyaka ishu hiyo, basi tuliweza kuzungumza na Nandy ambapo tulizungumzia kuhusu hilo, na Nandy amesema kuwa kila kitu anapangiwa na uongozi wake, hivyo yeye anaambiwa tu. Mimi jamani, kila kitu ni juu ya uongozi wangu na si mimi kama mimi. Hivyo wakiniambia nifanye kolabo na Diamond ni sawa na yeye yule, maana wao ndio wananipangia, amesema Nandy akiomba kutolizungumzia hilo kiundani. Nandy, Zuchu na Mondi hivi karibuni wasanii hao watatu basi ndio pekee walioibuka kidedea kwenye tuzo kubwa zinazofanyika kila mwaka barani Afrika ambazo ni tuzo za Afrima, na wote hao wakaweza kuondoka na tuzo zao. Tusubiri na tuone kama kolabo hilo la Nandy na Diamond Platnumz litafanikiwa, na kama likifanikiwa basi Zuchu imekula kwake kwa kuwa watampoteza mazima. Ngoja tusubiri na tuone, kila mmoja ataangalia maslahi yake yamekaa vipi. Naitwa Queen of Social Media Rehema Hamis. Hii hapa ni Public Media, ndo kama vile tunamalizia weekend kihivi yani.